Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze ni kwa nini huwa tunashauriwa kunywa maziwa mara baada ya kunywa sumu au kunywa dawa nyingi. Unakuta umekunywa sumu, ushauri unaambiwa kunywa maziwa, au umemeza dawa nyingi sana, unashauriwa ili hizo dawa zisikudhuru, kunywa maziwa. Kwa nini huwa tunashauriwa kunywa maziwa na hatushauriwi kunywa maji au vitu vingine? Lakini kitu cha pili ni kwa nini mgonjwa huwa hashauriwi kunywa maziwa kipindi anatumia dawa? Yaani umetoka kunywa dawa, huruhusiwi kunywa maziwa. Kwa nini huwa inakuwa kitu cha hivyo? Ndio swali ambalo natamani leo tujifunze na tuweze kuwa na uelewa mzuri kabisa kuhusu maziwa na sumu, maziwa na dawa. Naomba uelewe kwanza kuwa maziwa ni chakula ambacho mwili huwa unashindwa kumeng'enya kadri umri wako unavyozidi kuwa mkubwa. Yaani uwezo wa mtoto kumeng'enya maziwa ni mkubwa zaidi kuliko uwezo wa mtu mzima kumeng'enya maziwa. Kadri umri wako unavyozidi kuwa mkubwa, uwezo wa kuyameng'enya maziwa yaweze kuingia kwenye stream za mwili wako ni ngumu sana. Hivyo wewe unavyokuwa umekunywa sumu au umekunywa dawa nyingi ambazo zinaweza zikakudhuru, na hizo dawa tuseme sasa ni sumu. Ukinywa maziwa, tafsiri yake yale maziwa yanaenda kuzidilute zile sumu au ile dawa, sawa sawa, alafu ile dawa itakuwa ndani ya yale maziwa. Tuseme sasa ile sumu au ile dawa itakuwa imeshikwa na yale maziwa. Itakapokuwa imeshikwa, sasa yale maziwa ndio yatakuwa yanaonekana juu, lakini ndani ya yale maziwa kuna hiyo sumu. Sasa mwili huwa unafanya kazi ya kuabsorb. Navyosema kuabsorb ni kunyonya. Kunyonya nutrient zote ambazo zinakuwa kwenye kitu. Kama umekula ugali, maanake mwili unaanza kufyonza vile vitu ambavyo viko kwenye ugali. Kama umekula matunda, mwili unafanya kazi ya kufyonza zile nutrient ambazo ziko kwenye yale matunda. Sasa kwenye maziwa, maana yake mwili utakuwa unafanya kazi ya kuanza kufyonza vile vitu ambavyo viko kwenye maziwa. Lakini mwili hauwezi kufyonza maziwa. Hivyo ile sumu haiwezi kufyonzwa na mwili kwa sababu imeshashikwa na maziwa. Kwa hiyo maziwa sio kwamba huwa yanaenda kuua sumu, hapana. Au yanaenda kuifanya sumu isifanye kazi, hapana. Ila maziwa yanaenda kushika ile sumu, alafu mwili unakuwa unashindwa kufyonza. Ikiwa mwili unashindwa kufyonza, maanake ile sumu itabakia pale pale, na itafika wakati mwili huwa unatoa. Sasa yale makapi yakishakaa muda mrefu pale, mwili umeshindwa kufyonza, huwa inatoa nje kama kinyesi. Ni sasa unakuta tu mtu anaenda chooni anaharisha au anafanya hivyo basi, lakini ile sumu inakuwa haikumdhuru. Kwa hiyo lengo la maziwa ni kwenda tu kushika, kukamata kile kitu kikae hapo, basi mwili unashindwa kuabsorb. Ukishindwa kuabsorb, tafsiri yake utakuwa salama kabisa. Hata kama mwili utaabsorb, basi utaabsorb kidogo, lakini hauwezi kuabsorb ile sumu nyingi sana. Vivyo hivyo kwa mgonjwa, naye anashauriwa usinywe maziwa mara baada ya kunywa dawa, kwa sababu zile dawa zitaenda kushikwa na yale maziwa. Zitakavyoshikwa na yale maziwa, maanake mwili utakuwa unashindwa kufyonza zile dawa. Kama unashindwa kufyonza, maanake zile dawa hazitaingia kwenye damu, hazitaenda kwenda kufanya ile kazi ambayo tulikuwa tunahitaji. Mwishoni zile dawa zitaondolewa. Tena na jioni utaenda unakunywa dawa na maziwa. Maziwa yanashika dawa, tena dawa hazifanyi kazi, zinaondolewa. Na kesho sasa utajikuta, mbona nakunywa dawa lakini mbona sipati manufaa? Mbona ugonjwa sioni kama unaniacha? Haukuachi kwa sababu huwa unakunywa maziwa. Yale maziwa yanashika ile dawa, dawa inakuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo utaratibu tu umekaa hivyo, ni mekanizmu ya kawaida kabisa. Tofauti na ukinywa kitu kama maji. Yaani umekunywa sumu afu ukanywa maji. Hapo ni kama umeifungulia sumu iingie kila sehemu ya mwili. Kwa sababu ya nini? Maji huwa hayana geti. Maji yakishaingia ni moja kwa moja yanakuwa absorbed kwenye mwili. Ndio maana unaweza kunywa maji sasa, baada ya nusu saa unakuta mkojo umeshakujaa unaenda chooni. Kwa nini? Kwa sababu maji hayana geti, maji ni moja kwa moja yanaingia ndani ya mwili. Lakini maziwa yanakuwa na geti gumu sana, mwili unashindwa kuabsorb maziwa kwa haraka. Kwa hiyo hata wewe mtu mzima tu, kama unapenda kunywa maziwa au unafikiri kuwa ukinywa maziwa yanakufaa, nikwambie leo unapotezaga muda tu. Sasa kunywa tu kwa kujiburudisha, lakini sio kwamba utapata manufaa ya hivyo kwa kunywa maziwa. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu mwili unashindwa kufyonza maziwa vizuri. Nafikiri hata kwenye vitabu vitakatifu inasema maziwa ni kwa ajili ya watoto wachanga. Yaani Mungu ndo ametuumba hivyo. Kwa watoto ndo wana uwezo wa kumeng'enya maziwa vizuri. Lakini sisi tunayekuwa wahenga tayari mwili unakuwa unapoteza ule uwezo wa kuweza kuabsorb yale maziwa vizuri. Kama unashindwa kuabsorb, maana yake nini? Unakuwa umekunywa tu kujifurahisha, lakini sio kwamba utapata manufaa mazuri sana kutoka kwenye maziwa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mtu mzima unatamani kupata manufaa mengi zaidi, ni afadhali ukanywa maziwa yanayotokana na nazi. Kwa Kiswahili chetu cha kawaida tunasemaga tui la nazi. Tengeneza lile tui la nazi alafu kunywa yale maji. Yale yanakuwa kama maziwa na yenyewe. Ile ndio nzuri sana na ile inaingia ndani ya mwili haraka na utapata zile nutrients zote muhimu. Lakini haya maziwa yanayotokana na wanyama kwa wewe mtu mzima hayana faida sana kwako kwa sababu ya mwili kushindwa kuya absorb. Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri sana kwenye somo la leo. Kwa hiyo mtu akikuuliza kwa nini huwa tunakunywa maziwa mara baada ya kunywa sumu au mara baada ya kunywa dawa kali, nafikiri umeshapata majibu kuwa yale maziwa yanaenda kushika ile sumu au yanakwenda kushika zile dawa zishindwe kuwa absorbed na mwili, basi huwezi kupata madhara kabisa. Nafikiri hadi hapa umeweza kunielewa vizuri. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Top 10 TV.